Je, una habari kuhusu uvumbuzi wa magari yanayoendeshwa kwa umeme? Mapinduzi ya magari ya umeme, yani electric vehicles ama EV kwa kimombo, yanashika kasi duniani kote, huku Marekani ikishuhudia ongezeko kubwa la ukumbatiaji wa teknolojia hii mahiri. Kulingana na takwimu za mwaka wa 2023, magari ya umeme kwa sasa yanachukua takriban 1% tu ya jumla ya magari barabarani. Hata hivyo, uwepo wao unazidi kuongezeka, kwani kulingana na takwimu hizo hizo, gari moja kati ya saba zinazouzwa ulimwenguni ni ya umeme. Majimbo kama vile California na New Jersey kule Marekani yamekwisha weka mikakati maalum ya kuhakikisha kuwa kufikia mwaka wa 2035 hakuna magari ya mafuta yatakayouzwa ndani ya mipaka yake. Kufikia sasa, watumiaji wa magari haya ya umeme wana furaha kubwa kutokana na uwezo wao wa kuchaji magari yao manyumbani mwao. Magari haya hayategemei vituo vya umma vya kuchaji na yanawapa wenyewe uhuru wa kuzijaza umeme popote walipo, alimradi kuna stima. Magari haya yanaweza kuchajiwa hata manyumbani hadi betri zao zikapata umeme wa kutosha. Zaidi ya hayo, watumiaji wa magari haya wanafurahia bei nafuu ya kuchaji magari yao ukilinganisha na bei ya mafuta. Isitoshe, magari mengi ya aina hii yana programu ya kompyuta inayoziwezesha kujiendesha zenyewe. Ingawa sio magari yote ya umeme yana uwezo huu, magari kama vile ya kampuni ya Tesla yameweka programu hii ambayo inasaidia katika uendeshaji. Kando na kubadilisha uendeshaji, mapinduzi ya magari ya umeme yanaleta faida tumbi nzima. Faida ya kwanza, hewa safi na afya bora. Mabadiliko haya kuelekea magari ya umeme hayajafinyiwa mipaka ya Marekani. Ni jambo la kimataifa. Kadri nchi zote duniani zinapotafuta suluhu endelevu za usafiri, ndivyo uwezekano wa hewa safi na afya bora ya umma inavyozidi kuongezeka. Magari ya jadi ya petroli na dizeli hutoa chembe za moshi zisizooza na zinazoharibu afya na kusababisha maelfu ya vifo vya mapema kila mwaka. Magari ya umeme ambayo hayatoi moshi wowote yanaahidi hewa safi na watu wenye afya bora, kama inavyoonekana kule California, jimbo lenye idadi kubwa zaidi ya magari ya umeme. Utafiti unaonyesha kuwa ongezeko la utumiaji wa magari ya umeme huboresha hewa na kupunguza idadi ya wagonjwa walio na matatizo kama vile pumu. Faida hizi ni muhimu hasa kwa jamii zenye kipato cha chini, ambazo mara nyingi huathiriwa vibaya sana na uchafuzi wa hewa. Faida ya pili, ajira mpya na ukuaji wa uchumi. Fursa za kiuchumi zinazohusiana na mapinduzi ya magari ya umeme hazizuiliwi katika nchi za magharibi pekee. Afrika ikiwa na rasilimali zake nyingi na idadi ya watu inaongezeka, iko kwenye harakati ya ukuaji mkubwa wa uchumi kupitia matumizi ya magari ya umeme. Ingawa idadi ya sasa inaweza kuwa ndogo, uwezo wa kuunda ajira katika tasnia ya utengenezaji, maendeleo ya miundombinu na sekta ya nishati ya mbadala ni muhimu. Kwa sasa, uwekezaji wa kigeni na miradi ya ndani inaweka misingi ya sekta ya magari ya umeme endelevu bara nzima. Faida ya tatu, gharama ya chini ya umeme. Faida ya kutumia magari ya umeme inaonekana katika maeneo mengi ya dunia. Kadri nchi zinavyowekeza katika vyanzo vya nishati mbadala kuendesha magari yao ya umeme, ndivyo uwezekano wa kupunguza gharama za umeme kwa watumiaji wote inaweza kuthibitishwa. Hii ni muhimu sana kwa wakaazi wa Afrika ambapo upatikanaji wa nishati ya bei nafuu unaweza kuleta tofauti kubwa kwenye ubora wa maisha. Faida ya nne, barabara tulivu. Suala la uchafuzi wa sauti kutokana na injini za mwako sio la kipekee katika miji mikubwa ya nchi za magharibi tu, pia miji ya Afrika. Uhamiaji kuelekea magari ya umeme unatoa fursa ya kipekee ya kuunda maeneo tulivu mjini na yenye kufaa kuishi. Kadri miji ya Afrika inavyozidi kukumbatia magari haya ya umeme, ndivyo mazingira yanazidi kuwa tulivu zaidi, na hivyo kuchangia ustawi wa jumla kwa wakaaji wa mijini. Faida ya tano: uboreshaji wa hali ya hewa. Mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto ya kimataifa na Afrika haijaepushwa na athari zake. Sekta ya usafiri ambayo ni mchangiaji mkuu wa gesi joto ni kitovu cha vita za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa kuunganisha magari ya umeme katika mfumo wa usafiri, nchi za Afrika zinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi hii. Mwisho nikikamilisha, kuyakumbatia mabadiliko ni jambo muhimu sana, hasa katika kipindi hiki cha mapinduzi. Ni vyema kukuwa tayari kwa sababu kila uchao dunia inabadilika, na inapobadilika inatuachia maendeleo kutokana na athari zake chanya. Ninadhania kuwa ujio wa magari ya umeme utasaidia pakubwa sana katika sekta ya usafiri. Kutakuwa na utimilifu na utimiaji wa ndoto zetu na zaidi uboreshaji wa maisha yetu ya sasa na baadaye. Asanteni sana kwa usikilizaji mwema.